Different things zinaweza happen on the ground. Hizo ndio riski kubwa. Sasa at the end mimi nasema the best way ni kuinvest kwenye knowledge kwanza, ili mtu akagundua, hey, bwana mimi hapa nimekaa nimezungukwa na mafursa. Ndio maana Europeans wakija hapa muda mfupi they are able to make. Lakini ambacho mimi nimemiss hapa ni tools hizi na hizi na hizi. Ukishagundua ile katika scientific way, sio katika tu kukimbilia sina hela, sina hela. Simply in Tanzania unaweza ukaturn your life in a different way kwa kumove kutoka kwenye big city ukaenda countryside, ukasema unaanza na kidogo, lakini kika multiply ile knowledge ndio cha kwanza, ambayo sasa mimi hata nilivyokuwa Tanzania kabla I had no clue, lakini baada ya kuja Ujerumani na kuangalia vitu vinavyo move, nikaangalia teknolojia ya Ujerumani ilivyohama huko East Europe, East Germany, baadhi ya mashine tu ambazo sheria ya Ujerumani inasema huruhusiwi kutumia teknolojia hii tena kwa sababu ina effect hii, kulingana na advance ya teknolojia mnalazimishwa kwenda kwenye teknolojia hii. Sasa mimi nasema hii nyumbani ni big resources. Watu wanahangaika mpaka leo na tools hizi. Huyu mtu wa nyumbani najua ana uwezo wa kuona kitu kama hiki, maana yake amekosa information, amekosa knowledge. Sasa unashare naye sasa. Kwangu mimi naichukulia kama sehemu ya investment, lakini naenda beyond kusema baada ya kuona hizi fursa nataka sasa mimi nyumbani nifanye hichi kitu.
Yes.
Bado mimi nasema ni nyumbani, lakini nakuwa na mashaka. Je, hawa wenzangu wataelewa mimi kukifanya hiki ninapokuwa nachukua muda wangu na kukusanya kitu fulani na kukipeleka nyumbani? Ni effort kubwa. Zisiwe zile mentality nitumie Mercedes Benz taxi huku nipige, sijui Volkswagen kwa sababu huko Ulaya zipo, kwamba easy easy. Sasa unakuta muda mwingi unapambana katika stories za kucheka na nini, umweke kwenye mindset afahamu a really routine yako. Alafu aseme da, sasa nyinyi mnakulaga bata saa ngapi? Unaambia kwani kula bata nini? Yaani ile weekend kujiachia kula baa ile sijui baada ya kazi jioni. Naambia mimi na miezi 6 sasa hivi sijaenda baa. Kweli eh. Sasa kuna maisha gani? Naambia sipendi maisha unavyo define wewe. Kwa hiyo hata bia au naambia bia nakunywa nikitaka. Sasa nyumbani maliza chakula nimekunywa naifungua moja nafanya shughuli zangu, maana nimechoka na hala. Kwa sasa kunywa bia nyingi, baadaye mwili unachoka, kesho kuna majukumu. Watu wanakuja jamaa, mbona anakuja kazini amechoka choka huyu? Alafu bosi anategemea udeliver. Nyumbani haiko hivyo, nyumbani udeliver kwa hours, in terms of days, una deliver in terms of end of the month unachukua mshahara wako. Kwa hiyo hii working pressure kama ni Mkapa sio alisema sio ni kiongozi gani, tuanze kufikiria what am I going to produce in hours. Kwa hiyo bosi Kijerumani anakuangalia sasa, jamaa akija hapa kama ana hangover amechoka choka. Sasa unaanza kujikuta unajidiscipline mwenyewe, nikinywa sasa hivi kesho asubuhi nitakuwa nimechoka choka, nitashindwa kufanya kazi vizuri. Weekend mara ngoja nipumzike, nimefanya kazi sana hii routine nzima. Mtu anaanza kukuelewa unaishi vipi, alafu aanze kuelewa. Kwa hiyo nikipata euro zake hizi kwa ajili ya kufanya kitu hiki na hiki, huyu jamaa huko Ujerumani amenitumia, ametafuta kweli. Then the next stages za kufanya kitu pamoja, ataanza kuvalue struggle unayopitia wewe. Otherwise, I can tell you, family, friends au marafiki wengine, they seem to understand, na sio makosa yao, kwa sababu tuna ile culture ya kuchukua hiyo, naomba naomba nipe Ulaya hapa, kacha naomba haipo. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Kuinvest nyumbani kunataka effort nyingi, fursa zipo nyingi, advantage unazo nyingi kama mzawa, capital inahitajika wakati mwingine sio kubwa sana kivile, ile inahitaji kwanza uanze kwenye ku break idea.
Na hiyo nazungumzia idea ni nzuri sana sababu kuja kuangalia kuna watu wengi wana mashamba wanafanya kilimo, lakini mnakicha ni kilimo cha WhatsApp, kwamba anapeleka mtu anakaa Ruvuma, matikiti sijui hivi na hivi na hivi, anatumiwa picha. Lakini huyo mtu kuja kuangalia mshahara anaopokea, endapo akiamua kuacha ile kazi akawa yeye ndo anasimamia kule, angepata faida kubwa sana.
Yes.
Kwa lakini kwamba mtu anabaki tu kwamba ile knowledge kwamba supervision, how can I go myself na kuhakikisha kuiturn around hii hapa, lazima mimi nikae Dar es Salaam, kama unaweza kwamba ile concept lazima nikae Dar es Salaam mnitambue.
Kaka Makulilo wanachokisema leo hii, ukiniambia mimi kama naporudi Tanzania alafu niende kwenye hizi sekta za kilimo, of course naona ni fursa kubwa. Sekta ya utalii ni one of the biggest fursa in Tanzania ambayo kwangu mimi nasema yes, ninajiinvolve kwenye hiyo sekta in a way kwamba naona fursa zilivyo kubwa. Namjua mtu wa Tanzania anapotafuta connection ya mtu aliyoko Ujerumani ili afanye utalii, lakini mimi kama mimi ambaye nimekaa Ujerumani naweza nikasema naijua mindset ya Mjerumani anapo travel kuja Tanzania au Afrika kwenye tourism.
Sasa wewe Tanzania yule tourism, yule Mjerumani, badala ya kucheza na value ya vitu ulivyo navyo ukavipa value nzuri, unamwangalia yule mtu katika namna ambayo mimi naweza kusema ina element za donors, they bring money, they bring money. Then at the end, baada ya kudeliver quality service, wewe unakusudia get more money. Tengeneza service yako, then italeta hela, sio kung'ang'ania kucharge. Sasa najaribu kuongea na baadhi ya washikaji kwenye sekta ya utalii, nawaambia jamani, wakati fulani mnazidisha kuspend unnecessarily kwa ajili ya kuwini mteja, alafu mnamuovercharge, alafu mnakosea. Mkishaanza kujiuliza wapi tunakosea, mnaanza kujiangalia ndani ya nyumba yenu, maana yake nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mtagundua baadaye kwamba kumbe tuna deal let's say na customers ambao hatujui mentality zao, au tunafikiri tunazijua, au tu sisi tunaona hatuna uwezo, lakini kumbe uwezo mnao, ni mule mule kwenye context yenu. Angalieni mlivyo navyo, alafu mjue huyu hana. Sasa hii inafanana na Myuropa au Mjerumani alienda kuishi Tanzania, alafu anataka kufanya service fulani, alafu amewastadi wa Tanzania wanavyoishi, alafu akajiongeza kidogo tu, mnasema wazungu bwana wakijaga hapa wanapiga bao tu, wana mitaji. Alafu huyo awe ni mzungu, sio awe ni mtu wa jamii fulani ya Asia, utaangalia discipline ya vitu vyake anavyofanya, alafu utasema Mswahili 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 hawezi kufanya pale. Baadaye mnashindwa kuaminiana nyinyi kwa nyinyi. Sasa wote mnaenda kwa mzungu. Tunaweza tukafanya. Je, tuna commitment, tuna discipline? Sio mimi nakuja kazini nakuta na makucha marefu kama vile paka shume, alafu unatoa service ambayo haifanani na hizo kucha. Au unakuja kazini, let's say nakupa tu mfano, unaenda restaurant au sehemu fulani. So mimi Tanzania siendagi kula kwenye mahoteli, mimi nataka kula kwa mantilie kawaida, kwa sababu vyakula ni vitamu na sioni sababu ya kwenda kula kwenye mahoteli. Huku Ujerumani hapo yanatoa beyond, na vile mahoteli wakati fulani ni majina tu. Unamwambia yule mtu, sikiliza, unapoenda kwa chakula unavyoleta hivi, hizo kanda mbili zinarusha mchanga sana na maji maji juu. What if kama ukajitahidi chakula chenu kitamu, lakini msivae kanda mbili mnavyotembea hivi. Hizi kanda mbili zinarusha mchanga juu, mnafanya mambo ya chakula kidogo, angalau mnajiongeza ongeza kidogo, vaa nguo nyeupe basi, ili kichafuka unaivua haraka. Mtu akiona msafi anajisikia confident kwamba chakula kisafi. Kuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya psychology, wakati fulani vinaweza vikamfanya mteja akasema mimi naenda pale, sije hapa. Sasa hii maana yake nini? Content zote jitahidi struggle kuwa perfect. Alafu ukishatengeneza hivyo vitu utaona watu wanavyokufuata in any investment. Sasa ina a combination of a lot of things, commitment. Kazini unakuja saa 6, wafanyakazi wameanza kazi asubuhi saa 11. Unajua alotokea hapo? Ushakuwa bosi. Ukishakuja kazini mikono umeweka mfukoni. Yule ndo anayemiliki sehemu hii, yule anayefanya hivi. Kazi zangu za Ujerumani za kubeba boxi, sio za kufanya production kwenye chocolate, kwa tunashangaa bosi mkuu siku moja naye amekuja yupo kwenye mkanda. Mnamwangalia. Bosi mkuu amekuja ameuliza vipi? Bosi mkuu fanya vipi? Yule ndo mmiliki wa hichi kiwanda. Nini? Okay. Kuna kitu kinanijia akilini haraka haraka kwamba commitment ya vile vitu, na wakati fulani najiuliza nasema tabia ya kupenda ubosi ubosi nyumbani wakati fulani inafanya tunaharibu. Ujogoo ujogoo hivi usiokuwa hata kichwa la miguu unaharibu. Keep low profile, keep on production, the rest zitakuja. Mimi naviona vitu kwa macho hayo kwamba na usichukulie vitu easy easy, learn other people. Siku hizi smartphone yako tu, wewe ni muuza chakula na nini, unauza wali, unauza nini, just think simple kwa kutumia smartphone yako, YouTube, Google, tafuta ideas. Mbona una search Diamond katoa muziki gani kwenye Google, kwenye platform, alafu search ndio vina relate na kitu chako ukajiongeza, ili ukawafanya wateja wakaona tofauti, au service unayoitoa. Hii kwangu mimi naiona kama changamoto, hatutumii fursa hii mitandao vizuri. Nilikuwa na share idea na mafundi cherehani fulani Tanzania. Jamani, kwani nyinyi mnapata hela hizo mnasema wateja wamekuwa wagumu? Kwa nini mnategemea soko la Tanzania tu? Kwa nini usitengeneze website alafu picha zako ukazipandisha kwenye website yako kwa unauza nguo kwenye website?
Yes. Yeah.
Unaachana na kutegemea wateja wa hapo hapo Manzese, unaanza kufikia wateja wa Tanzania, wa Kenya, wa Rwanda. Tengeneza vitu vyako viwe vizuri, vipige picha vizuri, muite mpiga picha, weka kwenye website, pata web designer mzuri, Ukishafanya hivyo, ma web designer waambie mimi nataka niuze nipate faida. Kama nao wanajiongeza, watakwambia tutaifanya website yako tuioptimize uweze kuonekanika worldwide. Utaanza kupata mteja mmoja tu labda katoka Singapore au mmoja katoka tu Spain. From there ikakufungua ukasema hii story. Lakini ulijiongeza, ukupata 200,000 ukaenda kuichezea bar, ukupata 300,000 ukaenda kununua sijui
Ukatoa mchango.
eti wakati ungeinvest ile. Sasa hizi ni idea ambazo ndo kila kitu. Sasa hivi ni vitu ambavyo akija mtu ambaye yuko serious unaweza ukashare naye ukamwambia fanya haya na haya, mimi niachie hapa, alafu usio una invest unategemea eti kesho profit. Hivi tabia Tanzania hizi zipo sana, mtu anataka hapo hapo haraka haraka anafanya hivi vitu, au investment ya kwamba sehemu ya kunini ya kusave lifestyle. Ni wrong, ni wrong. Ili na mimi niko baa na mimi nibadilisha gari. So long as unapoanza kuwaza hii ni kwa ajili ya wanangu, hii ni kwa ajili labda ya wajukuu, tayari commitment zako zinakuwa ni beyond wewe, zinaenda kwenye another level. Kwa hiyo inakuwa ina possibility ya wewe hata sacrifice yako inakuwa kubwa. Lakini kama ilivyo Bongo, nasikia nini tunaishi leo hii baba, hiyo kesho ni yako wewe. Oh, utakufa hapa, ndugu zako watagawana mali. Hayo ni mambo mengine sasa kwenye hizi simple talkings. Kwa hiyo sorry kama
Yeah. No, kuna watu wanasema ushauri wewe uliotoa ni mzuri sana hapa kwenye Instagram. Alafu kuna Joyce Kimaro anakupiga makofi, anashukuru. Huyu Joyce Kimaro ni ndugu dada wa Rita Kimaro tulisoma naye.
Okay.
Sasa hivi dada huyu ni amefungua kiwanda chake cha mambo ya kutengeneza unga na vyakula vya kuku.
You see? You see?
Sasa sio tu kama alivyokuwa anazungumzia kwamba alivyozungumzia bosi katika huko Ujerumani anaenda kazini. Huyu ni mmoja wa mfano, nataka kwenye Instagram huwa anawasiliana naongelea mara kwa mara. Yeye kama yeye anakuwepo kwenye lori na ndio bosi, ana kiwanda.
You see? Ndio. Ndio.
Sasa jiulize kwamba watu wangapi katika wana spirit kama na Joyce Kimaro kwamba mwenye anakuwa mimi ndio bosi, anaweza kuingiza milioni, tuseme kwamba faida tuseme milioni 50 kwa mwezi faida, alafu kwamba uende kukaa kwenye lori.
Ndio.
Alikuwa anaenda kuchukua mahindi Sumbawanga, yeye mwenyewe anapanda, yuko kwenye lori, anabeba kule. So, watu wangapi wana mind wana hiyo mindset? Na ndio maana nasema watu wanafanya biashara za WhatsApp kwamba anatumiwa picha, mapapai yako huko yanaendelea vizuri, au anatumiwa picha, matikiti maji yanaendelea vizuri, mahindi yanaendelea vizuri, unakuja kushangaa.
Unajua tuna kitu fulani, kuna
Lakini tulikuwa na watu kama Kimaro, dada Joyce Kimaro wanachokifanya kwamba yes, mimi ni bosi, stop everything, kwanza ijue business unaoifanya mwenyewe on the first hand, hamna mtu atakakuibia. Alafu wale watu unafanya nao wanaona wewe mwenyewe unafanya zile kazi, that is spirit, na wenyewe watakuwa katika the same page.
Unachokisema kipo perfect.
Ile kwa bosi unaweka mikono mifukoni, unakuja saa 7 mchana unapiga piga miruzi, that
Huyo dada investment yake ya kwanza mimi naiangalia ipo kichwani, alafu kwenye personality, alafu the rest can operate. Ukimbadilisha huyo dada ukamweka mtu mwingine hapo, hata kama ana hela, hiyo kitu inaweza ikacollapse, kwa sababu anafanya full management. Hata kama baada ya muda fulani atakuwa yeye hawezi tena enda huko kwenye kuchukua mzigo, lakini anajua structure yote iliyoko huko.
you know, na amecomment hapo kwamba good CEO is the one who knows everything in the business.
Yes.
Na ndio ukweli huo.
Na hata kama end of the day hajui kila kitu, lakini ana first hand information, anajua naweza nikatafuta expertise wapi.
Yes.
Shida inayokuja Tanzania ni ukishafungua baa yako unaichukua kama baa sehemu ya kwenda jioni kulewa na kujiliwaza. Oh. Unakula mtaji. Mhudumu akija, zikishakuwa nyingi, andika nitalipa. Unaanza kujitafuna mwenyewe kwa mikopo, unaikopa baa yako. Useparate hivi vitu kwamba hii biashara yangu mimi ndio inanifanya nisilale. Yaani kama vile what do I do for my business? Sio what does my business do for me. Isiwe kama kusave lifestyle. Na mtu kama huyo Joyce, mimi naweza nikasema akipata tu kasipo global exposure kwa kitu anachokifanya atagundua kumbe Ujerumani kuna mashine mengi ya vyakula vya kuku ambayo yameshakuwa bandi kwenye modern technology yako advanced, Tanzania hayapo, ambayo ni cheap, ni bure. Sasa kuna Mtanzania mwingine naye anahangaika anafuga kuku, namwambia usihangaike, anafuga samaki, usihangaike kununua imported food kwa ajili ya mifugo hiyo, tunazo local product. Unachohitaji tu tafuta expert, na expert wa Tanzania wakati mwingine wana changamoto zao, usiwe tu umeambiwa, you move ahead, prove. Hii ni product yao, chukua ipeleke ni TBS, ipeleke ni wapi, tafuta kila kona, kwa sababu Tunasema anyway, labda ni German imeni mold nimekuwa hivi. Usiamini amini tu cha kuambiwa. Ni fundi mzuri sana yule. Then alionyesha wapi amefanya kazi. Tafuta expert mwingine akupe side ya pia ile kitu. End of the day unaanza kuchanganya zile information kichwani, alafu unasema hapa kuna walakini au hapa kuna nini na kile unachokifahamu. Kwa sababu changamoto zipo Tanzania, at the end unakuta umeanguka.
Alafu kitu kingine ambacho umekizungumzia, swala zima la vision na kwamba ni lini unataka kwamba upate faida. Wengi tunataka tit for tat.
Tit for tat.
Yule anasema kwamba yeye aim yake ni kwenda global, na najua kabisa kwamba sio unafungua biashara yako Januari 1 alafu Januari 3 obviously namna hiyo. Lakini kama wafanyabiashara wengi tunataka kile pale unafungua baa leo unaanza kuhesabu mahesabu yako yote, lakini uangalii kwamba how many, kwamba baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, what are you envisioning yourself? Wengi tunafanya mistake ya namna hiyo hapo.
Yaani kwa mfano unachokisema hiko tunaongea hivi. Kwa mfano tangia nilipokuwa nimeingia kwenye hii mambo ya utalii nilisema kitu kimoja. Kama nitajiinvolve kwenye tourism, lazima nijue hii sekta ikoje. Nika spend time kujifunza, nika compare na experience yangu ya Tanzania. Nikasema okay, then I know something. Nikaja nika realize Watanzania wengi wa sekta ya utalii wanalia wapi. Nikawa nasema okay, ngoja nifanye research. Nikapitia website za makampuni ya Tanzania ambao wanasema ni vijana wanao image tu. Website zilizopungua kama chini ya 50 hivi. Nikaziweka kwenye side. Wakati nimeanza kujifunza ya mambo ya hii nasema nimeifanya on the aside tu peke yake, web design. Nakumbuka nilikwambiaga bwana, nitafutie mtu wa Tanzania nifanyie hivi beginning. Lakini wakati huo nakwambia na mimi natafuta solution sehemu nyingine. Nikakompare nikasema okay, nimepata mtu Ujerumani atanifundisha, lakini kwa sababu namlipa kitu kidogo yeye afanye kitu kidogo. What I came to realize, nilichotaka kukifanya kwanza nilikuwa nina ile self motivation ya kukifanya. Alafu cha pili nilisema lazima niwe na knowledge ya hiki kitu, nisikurupukie kwa story. Nikakusanya knowledge. On the process nikajikuta mimi sio professional web design, lakini I'm confident kwamba I can create a website. Sasa hii inafanana vipi na social science? Lakini hii sasa inanipa chance ya kuingia kwenye sekta nyingine, mpaka naanza kujihisi nahama kwenye social science researching naingia sehemu nyingine. Sasa nasema at this age nijifunze kubalance hapa ili hivi vitu vibebane sawa sawa. Sikufanya social science niwe social scientist ili niweze kuchanganua mambo na kwenda where I can go. Nasema hii kama sehemu ya kuleta kwenye point kwamba Joyce huyo si ajabu akusoma mambo ya food production and meal agriculture. Sababu akusoma hayo. Sababu alisoma sociology huko. Lakini aliweza kukaa akafikiria, haya maisha yanaendeje? Hapa watu wengi wanauza kuku mayai, kuku mayai, kuku wanaliwa, kuku lazima washibe. Kwa hiyo chakula kuku kinahitajika, bei zikoje? Alifanya roughly kama any research ambaye angefanya, akadocument, akakoti vitabu, ile alienda on the local context.
Kwenye practice.
Alafu akasema sianze na mtaji mkubwa. Akaduplicate ile profit. Akajenga network, akajenga trust, ana deliver. At the end akaanza kudeliver. Sasa ile akianza kuifikiria global, wakati kuna mwenzake yuko Tanzania pale ana miaka 9 hajaifikiria global. Baadaye mnasikia Joyce kaua mama yake ndio maana akapata faida kubwa, sio hivi hivi.
Kwa sababu ukiwa na hela, ukifika kufanikiwa unaambia huyu mchawi kaua mtu fulani, au anakuambia ameiba hela.
Kaiba hela, kuna mali kapiga dili, amekwepa kodi, Freemason.
Yeah, Freemason. Wakati hawaangalii kwamba mtu alivyoanza practical na kwamba anavyoenda Sumbawanga kwenda kwenye lori na ndio CEO kufanya hivyo. Hawavioni hivyo vitu vyote. Wenyewe wanakuja kuangalia kwamba huyu hamna hicho kitu.
Tuna vitu fulani ambavyo inabidi tuwe katika kuongea na watu wa nyumbani, visiwe vinakuwa focus kwenye nitumie nipe. Nitumie nipe. Hii isiwe kubwa sana, alafu isiwe inaweka excuse kwamba kwa sababu eti sisi tupo Tanzania. No, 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 no. We can't, Tanzania tunaweza. Ila hatujajifunza baadhi ya vitu, mimi naviita discipline fulani vidogo vidogo tu. Kwa nini umechelewa kuja kazini? Eti mtu umemuuliza kwa nini, anakupa simple excuse alafu unamwangalia tu. Mara ya pili hujampa warning, hujamwambia abaki nyumbani na mume wake au na mke wake. Alafu mwingine akaona, alafu watu wakawa wanawahi kazini. Alafu at the end wewe unataka kuachieve ni nini? Sio kufidi familia zao. Wewe ni industry yako iende, na industry yako ikienda wao ndio wanaweza kuishi. Sasa hii chain of knowledge wewe ndio unayo. Sasa lazima uenforce. Kuenforce inabidi kuwe kuna pressure, kwa sababu nature sisi binadamu wengi tuna function on pressure. Hata mimi nilikuja Ujerumani, sehemu nyingi nilikuwa nakosea. Ngoja nikupe tu mfano huu.
Kupanda treni. Hakuna excuse uko hujui kutumia Kijerumani ukata ticket, ukikinaswa kwenye treni una ticket. Unalimwa fine. Fine inauma ile. Euro ngapi? Euro 45 karibia 50. Mama yangu, 100,000 hii tu. Sema ambao ningelipa shilingi 2000. Oh, unajua naanza kujifanya sijui kuongea Kijerumani naongea Kiingereza. Mara Mjerumani anaongea Kiingereza. Sasa sijui naongea.